Lete moja kwa moja mtumishi wa Bwana. Mko tayari kumpokea mtumishi wa Bwana Mchungaji Johannes Amrtizer? Tutampokea kwa shangwe, tutampokea kwa furaha, tutampokea kwa moto wa Bwana. Oh, we can't wait to hear from the Lord through you, man of God. This is the time we've been waiting, praying for, looking forward, waiting for. Jamani, nayo heshima kubwa kumleta kwenu moja kwa moja mtumishi wa Bwana Evangelist Johannes Amrtizer. Mtafsiri wake ni Dr. Chris Mauki. Karibuni sana watumishi wa Bwana. So welcome.
Ay, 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 ay. How many of you love Pastor Huruma? You love?
Wangapi wanampenda mchungaji Huruma?
He is so wonderful. Every time I come in here, I want to take Pastor Huruma in my suitcase.
Kila nikija hapa natamani mchukue mchungaji aingie kwenye begi langu.
I want to have him with me in every conference, every festival.
Natamani niwe naye katika kongamano, kila kongamano.
You are such a prayer warrior.
Wewe ni mtu wa ajabu sana katika maombi.
Such a wonderful pastor.
Wewe ni mtu wa ajabu kabisa.
And every time I'm coming in, your neck is growing.
Kila ninapokuja hapa naona shingo yako inaongezeka.
And it's not just those weights you have back home.
Na sio tu vile vyuma vidogo vidogo unavyofanya mazoezi pale nyumbani,
Your anointing is growing.
lakini upako pia unaongezeka.
The blessing is growing.
Upako pia unaongezeka.
Yeah. Hallelujah. Give it up for Pastor Huruma and for Mama Joyce Kule.
Piga makofi kwa ajili ya pastor pamoja na Mama Joyce pale.
Ay, ay, ay. Everybody put up your finger like this. Come on.
Kila moja kidole pale, kidole pale.
You know the drill.
Unajua ile?
Tell the devil, ay, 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 ay.
Mwambie shetani ai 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 ai.
You are in trouble now.
Mwambie una shida leo.
Now turn to your neighbor and say, ay, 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 ay.
Geukie jirani yako mwambie hai ai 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 ai.
Ay, ay, ay. You will not, tell your neighbor, you will not be the same again.
Ai ai. Mwambie jirani yako hautakuwa vile ulivyo.
You will not be the same.
Mwambie hautakuwa vile ulivyo.
Ay, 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 ay.
Ai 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 ai.
Hey, by the way, Dr. Chris Mauki is my interpreter tonight. Thank you so much. Huh? Thank you, Chris. Huh? God, I love this man. When we were in Morogoro, he took me to the gym.
Nilipokuwa kule Morogoro nilimpeleka Johannes kule gym.
I always thought I was very powerful in the gym until I went with Chris.
Alifikiri kwamba ana nguvu sana mpaka alipokutana na Chris.
He killed me because I had to impress on him. You know, I couldn't give up, so I had to impress.
Hakuweza kukata tamaa, alibidi afanye kazi.
But I was walking like this for days after.
Lakini akawa anatembea namna hiyo. Baada ya siku kadhaa akawa kilema wa muda.
I'm so thankful for the friendship.
Asante sana kwa urafiki.
Also want to tell that Chris Mauki came to our church in Stockholm last year.
Chris alitembelea kanisa lao kule Stockholm mwaka jana,
And he was so loved for lecturing to our church.
na ilikuwa nzuri wakati anafundisha.
Thank you, Chris.
Asante sana.
Thank you. And Miriam was singing Heaven Down. Huh?
Na Miriam naye alikuwa anaimba,
I'm telling you, killing demons with those high heels.
alikuwa anacheza namna hiyo.
Hallelujah.
Amen.
It's so good to be with all of you.
Ni furaha kabisa kuwa hapa pamoja nanyi.
You are my favorite church in East Africa.
Ninyi ni watu wazuri na kanisa langu zuri hapa Afrika.
I love you so much.
Nawapenda sana.
Mwah. Mwah. All right, please be seated.
Unaweza kuketi sasa.
Please be seated. Ay, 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 ay. I know I'm not going to have a crusade tonight or
Ninafahamu hatuna mkutano ule wa kiroho jioni leo,
but this missionary has been in a corona cage for 4 months.
lakini huyu missionary mnayemwona alikuwa amefungiwa kwa ajili ya corona,
And now the lion is coming out.
na sasa amefunguliwa, ana usongo kweli.
So you got to understand that if I start to roar here and there,
Kwa hiyo inabidi mumsamehe mkianza kuona anaanza kuwa kama simba, ni kwa sababu upako unamiminika.
it's just the overflow. Is that okay? It's just the overflow.
Je, inawezekana namna hiyo?
And I believe that even if I'm going to teach on marriage and family tonight,
Ninaamini hata kama nafundisha kuhusu ndoa pamoja na familia jioni leo,
to honor Victory Christian Center and your pastors for this theme here,
ili kuwapa heshima Victory Christian Center kwa ajili ya theme hiyo au somo hilo.
I want to say that while I'm teaching,
Lakini nataka nikwambie wakati nafundisha,
a wave of healing will come to you.
uwepo wa uponyaji utakuwa kwako.
Amen. Wave after wave.
Wimbi na wimbi la uponyaji litakuja kwako.
I'm telling you, I felt it when I was praying this afternoon.
Wakati naomba nilisikia kabisa
Ooh, a wave of healing
wimbi la uponyaji litakuwa juu yako, litagusa kila mmoja, na wengi sana mtapona leo wakati mnasikiliza mafundisho.
will touch many of you. And many of you will be healed when you are listening to the teaching here today. Are you ready for that?
Je, mko tayari kwa hilo?
Incurable diseases is no match for Jesus Christ.
Magonjwa yasiyoponywa hayawezi kufanya kitu kwenye neno.
Amen. No matter what the doctor has told you, no matter what diagnosis you have received, Jesus always has the last word.
Haijalishi daktari amekwambia neno gani, haijalishi umeambiwa unaumwa nini, Yesu anaweza kukuponya.
Say amen.
Sema amen.
Jesus is so powerful.
Yesu ana nguvu sana.
So we are going to open up the Word of God together
Tunakwenda kufungua neno la Mungu pamoja.
to 1 Peter chapter 4.
Tunakwenda kufungua kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4.
And I forgot it yesterday,
Na nilisahau jana,
but it is my custom
lakini ni desturi yangu na taratibu yangu
that we stand up when we read the main scripture of the Word.
ya kwamba huwa tunasimama tunaposoma neno la Mungu.
Can we do that together?
Je, tunaweza tukafanya hivyo pamoja?
Can we stand up in reverence to the Word of God?
Tunaweza tukasimama pamoja tukiliheshimu neno la Mungu?
How many of you love the Word of God?
Wangapi wanalipenda neno la Mungu?
Come on, hold up your Bible. Hold up your Bible like this.
Shika Biblia yako, shika Biblia yako.
This book is holy.
Kitabu hichi ni kitakatifu.
It has changed your life, hasn't it?
Imebadilisha maisha yako,
And tonight it will change you again.
na leo itakwenda kukubadilisha tena.
So we are going to read from 1 Peter
Petro wa kwanza
chapter 4 and verse 7 to 10.
mlango wa 4 mstari wa 7 kwenda wa 10.
That will be our main scripture, and then we're going to quote many different scriptures.
Huo utakuwa ni mlango ambao ndio kichwa cha leo, lakini baadaye tutaenda kuangalia maeneo mengine madogo madogo.
Here we go in the name of Jesus.
Na hapa tunasoma katika jina la Bwana.
The end of all things is near.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Therefore be alert and of sober mind, so
Basi iweni na akili na mkeshe katika sala,
that you may pray.
na mkeshe katika sala.
Love above all, love each other deeply,
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
because love covers over a multitude of sins.
kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Offer hospitality to one another without grumbling.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika.
Each of you should use whatever gift you have received to serve others
Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama.
as faithful stewards of God's grace in its various forms.
Itumieni kwa huduma kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Amen.
Amen.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
You have asked for grace for marriage and family, right?
Mmeuliza kwa ajili ya neema katika ndoa na familia,
And we have our grace in various forms.
na tuna neema katika hali mbalimbali.
Some of you were graced by God to bring justice into the justice system, right?
Wengine mmepewa neema kwa ajili ya kuleta haki katika vyombo vya haki.
Some of you are graced to teach our small children in school.
Wengine mna neema ya kufundisha watoto mashuleni.
Some of you are graced to be a doctor or a nurse.
Wengine mna neema ya kuwa watabibu.
Some of you are graced to be in the police force.
Lakini wengine mna neema ya kuwa katika vyombo vya polisi.
Some of you are graced to be a businessman.
Wengine mna neema ya kuwa wafanyabiashara.
Isn't it? And do good and build community and
Mnafanya mambo mengi, mnaongeza jamii
amen, and provide jobs and dignity for people.
na kutoa ajira kwa watu wengine.
And tonight I will minister out of my grace.
Lakini leo pia nitahubiri na kufundisha kwenye neema nilionayo.
And tonight I have prayed that I will be a good and faithful steward of God's grace.
Na leo nimeomba ili niweze kuwa wakili mzuri wa neema hii ya Mungu.
So lift up your hands. We're going to pray now.
Sasa nyosha mkono wako tuombe pamoja.
Father, in the name of Jesus, grace this hour.
Baba, katika jina la Yesu, Bariki saa hii.
Come upon this hour.
Weka neema yako katika saa hii.
And let the words we speak now be life and transformation to everyone that has come here.
Na maneno tunayozungumza sasa yakawe maisha yenye uhai na mabadiliko. Na kila mmoja aliyefika hapa,
Release your showers.
weka nguvu zako.
Release your waves of grace and Holy Spirit
Weka nguvu zako na mawimbi yako kwao. Neema yako na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. And all God's people said,
Na kila mmoja aseme amen.
Amen. Please be seated.
Naomba mketi.
All right. We're jumping into the teaching.
Tunakwenda moja kwa moja katika kufundisha.
And I want us to go to 1 Corinthians chapter 13 quick.
Nataka tuende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 13.
And verse 7 there.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 13.
We have already heard Apostle Peter say
Tumeshasikia kitu ambacho Peter alikuwa anasema
that love covers a multitude of sins.
kwamba upendo unafunika wingi wa dhambi.
And that's why my title tonight is Love Covers.
Na ndio maana ujumbe wangu leo una kichwa kinachosema upendo unafunika.
Can everybody say love covers?
Kila mmoja aseme upendo unafunika.
Once again in Swahili.
Rudia tena, upendo unafunika.
That's the title for tonight.
Hicho ndio kichwa cha somo la leo.
And Peter says that the love of God covers a multitude of sins.
Petro anasema upendo unafunika wingi wa dhambi.
How many of you are happy for Jesus?
Wangapi mnamfurahia Kristo?
A loveless gospel is no gospel at all.
Bila upendo basi injili sio injili kabisa.
God loved the world and sent his son.
Mungu aliupenda ulimwengu na akamleta mwanaye.
Amen? And you know, a church and a gospel without love,
Upendo wowote, hakuna injili pasipo upendo.
that is like an ocean without water.
Injili bila upendo ni kama bahari isiyo na maji.
It is like bread without substance.
Ni sawasawa na mkate usio na kitu ndani yake.
It is like lungs without oxygen.
Ni sawasawa na mapafu yasiyo na hewa.
Are you here? Love is our oxygen.
Upendo ndio hewa yetu.
Love is our substance.
Upendo ndio kitu tulicho nacho.
Love is our water.
Upendo ndio maji yetu.
Are you here? So and there needs to be an atmosphere of love in a true Jesus following church.
Lazima kuwe na hali ya upendo kokote ambako kuna kanisa la watu wanaompenda Yesu.
Amen. Jesus said, a new commandment I give unto you.
Na amesema amri mpya nawapa,
Love one another.
pendaneni.
John chapter 13, huh?
Yohana mlango wa 13.
And we know that Paul says in Romans
Na Paulo anazungumza katika Warumi
that the whole law is fulfilled in love.
ya kwamba Torati na sheria vimekamilishwa katika pendo.
Amen. And Jesus said that on the double love command, all the law was fulfilled.
Amen. Na Yesu akasema sheria yote na Torati vimetimilishwa katika upendo.
Everybody lift up your hands and say, I want to be a loving man, a loving woman.
Nyosha mkono kila mmoja. Hebu sema natamani kuwa mtu wa upendo.
I want to be a loving man, a loving woman.
Nataka kuwa mtu wa upendo.
Amen.
Amen.
And here I'm coming now to my first point.
Na hapa nakuja kwenye point ya kwanza.
It says in 1 Corinthians chapter 13
Wakorinto wa kwanza mlango wa 13
that love, and now we come to verse 7.
mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 7.
Love is described like this by Paul.
Na upendo unazungumzwa hapa pia katika mstari wa 7.
It always protects.
Anasema upendo huvumilia, upendo huamini yote, upendo hutumaini, na upendo hustahimili yote.
It always trusts. It always hopes. And it always perseveres. Amen.
Amen.
So my point number one tonight,
Pointi ya kwanza jioni leo,
wanting to speak into your partnership,
nataka uzungumze katika wale unaowapenda.
to your marriage, to your family, to siblings.
Hebu zungumza hilo katika upendo wako, katika familia yako, kwa ndugu zako.
Amen.
Ongea nao,
Is that love protects.
waambie kabisa kwamba upendo unalinda.
Love protects and trusts.
Upendo unalinda na unavumilia na unatumaini.
If love doesn't protect, it is no love.
Kama upendo hauwezi kuvumilia, basi si upendo.
If love doesn't trust, it is no love.
Kama upendo hauwezi kuweka tumaini au kuamini, basi hakuna upendo hapo.
If you are constantly jealous and suspicious towards your spouse, that means you have not yet found yourself in the love of God.
Kama wewe huwezi kumwamini mke wako au mume wako na kila siku unamhisi vitu visivyo, basi upendo wako una shida.
Amen?
Amen.
We don't control one another.
Hauko kwa ajili ya kumtawala mwenzako.
We love one another.
Tunatakiwa kumpenda mwenzako.
Say amen.
Amen.
We are not to control our spouse. We are to love our spouse.
Haupo kwa ajili ya kumtawala mwenza wako, huko kwa ajili ya kumpenda mwenza wako.
I feel the anointing of the Holy Spirit here now.
Ninasikia uwepo wa Roho Mtakatifu hapa.
Many people are seeing ghosts.
Wengi wetu tunaona mizimu.
How many of you know what I'm talking about?
Wangapi wanafahamu nazungumza nini?
They jump to conclusions
Wanarukia kwenda kufanya hitimisho, alafu wanawahukumu wengine kwa urahisi sana,
and they judge very quick because they don't have that God-given love that protects and trusts.
kwa sababu ndani yao hawana ule upendo wa Mungu ambao unavumilia.
But tonight I'm praying the Holy Spirit will fill your heart.
Lakini leo naomba Roho Mtakatifu ajaze moyo wako, aondoe hofu ndani yako, aondoe hofu ndani yako na akupe upendo.
Amen. He will drive out fear and he will fill you with perfect love. Amen. And the Holy Spirit will overflow in your heart.
Roho Mtakatifu afurike ndani yako
And divine love will land in your heart.
na upendo wa Mungu ufurike ndani yako pia.
Amen. Say, I receive the love of God.
Hebu sema napokea.
I receive the love of God.
Sema napokea upendo wa Mungu.
Amen. So here we go.
Hapa tunakwenda.
About jumping to conclusions.
Tunapozungumza mambo ya kurukia kwenye kutoa hitimisho na kuhukumu,
There's a famous story in Africa. I don't know if you've heard it in Tanzania.
kuna story au hadithi moja ya Kiafrika ambayo ni maarufu sana, sijui kama umeisikia,
About the family that couldn't receive children.
ambayo katika familia fulani ambayo ilikuwa haipati watoto.
For they tried many years.
Kwa wakajaribu miaka mingi sana.
And they got a little dog.
Lakini wakapata mbwa mdogo.
And they treated that dog like if it really was a child.
Wakamtunza yule mbwa kama vile alikuwa mtoto.
You know, you cannot make jokes about it because this is the reality for some people, isn't it?
Usifikiri kwamba ni utani hii, mara nyingine huu ni ukweli kuhusu baadhi ya watu.
So they were treating that little pet as if it was the baby.
Wakamtunza yule mbwa na kumfanya na kuishi naye kama vile alikuwa mtoto.
And some years went by,
Miaka ikaenda ikarudi.
and all of a sudden they were blessed.
Kipindi fulani wakabarikiwa kupata mtoto.
A miracle happened, and the wife was pregnant.
Muujiza ukatokea na yule mama akawa mjamzito,
She gave birth to a baby.
akapata mtoto.
Now, of course, you all understand that the dog was jealous of the baby.
Sasa unaelewa? Sasa yule mbwa akaanza kumuonea wivu mtoto.
It had now serious competition.
Akaanza kuleta ushindani wa nguvu.
So it growled at the baby.
Anaanza kumkoromea yule mtoto.
And it seemed like it didn't really like the baby.
Anaonekana kabisa mbwa hapendi mtoto.
So the parents, they loved the dog, but they loved their kid more.
Sasa wazazi wanampenda mbwa lakini wanampenda mtoto.
They tried to keep a safe distance between.
Kwa wakawa wanajaribu kuweka usalama kidogo, mbwa na mtoto wawe mbalimbali.
All right? One day, they were in the yard,
Siku moja walikuwa wako nyuma ya nyumba.
and the newborn baby was sleeping on their bed in the bedroom.
Sasa yule mtoto mdogo aliyozaliwa akawa amelala kwenye kitanda pale.
And the dog had come into the house.
Sasa yule mbwa akaja nyumbani pale.
And all they can hear all of a sudden is the dog barking
Sasa walichosikia ni mbwa anabweka, anatoa sauti ya ukali,
and growling. And there is a fight in the bedroom.
na kunaonekana kuna ugomvi kule kwenye chumba.
Can you imagine
Unafahamu walikuwa wanahisi nini kinaendelea?
in their heads they were jumping to conclusions immediately.
Unahisi kule akilini kwao walikuwa tayari wameshatoa conclusion, wanahukumu tayari kinachoendelea ndani.
Let me see. How many of you have heard the story?
Wangapi wameshasikia hiyo story?
Some of you have heard the story, huh?
Wangapi wameshakusikia hiyo story?
So they are running into the house.
Wakaanza kukimbia kule nyumbani.
And when the man comes in, the dog comes out of the bedroom,
Mwanaume alivyoingia kwenye chumba na mbwa naye anatoka.
blood all over his face,
Yule mbwa amejaa damu mdomoni, alafu analamba mdomo wake namna hiyo.
and licks his lip and looks at his wife. He is jumping to conclusion
Sasa yule baba akajua kabisa ya kwamba mbwa amemaliza mtoto.
that dog has killed a precious baby. He's taking up a stick and he beats the dog dead right there.
Kwa hiyo akachukua fimbo, anampiga sana yule mbwa.
Are you here?
Uko pamoja na mimi?
Out of rage, frustration, he beats the dog dead right there.
Baba ana hasira, amechanganyikiwa, kampiga sana mbwa.
Then he's going into the bedroom.
Sasa akaingia kule chumbani.
He almost doesn't dare to come in.
Yeye anaingia kule ndani kwanza hatamani chochote.
But when he comes in,
Lakini alivyoingia kule chumbani,
the baby is sound sleeping on the bed.
yule mtoto mdogo amelala kitandani.
But next to the baby
Lakini pale pembeni ya mtoto kuna nyoka mkubwa mwenye sumu.
is a big poisonous snake, bitten to death and killed.
Ameumwa, ameng'atwa, amekufa.
The dog had saved the baby's life.
Mbwa aliokoa maisha ya mtoto.
But they jumped to conclusion that the dog had killed them.
Lakini walienda kwenye hitimisho akijua mbwa amemla mtoto.
Is everyone here with me now?
Hivi unanielewa eh?
The sense Moral of the story is,
Lakini maana ya hadithi hiyo ni hii.
sometimes the one you think is your enemy is your protector.
Mara nyingine yule unayefikiri ni adui yako ni mlinzi wako.
And if you are not made perfect in love,
Na kama kweli hauishi kwa upendo,
you will jump to conclusions and you will see ghosts.
utamhukumu na kuweka hitimisho kwamba yule mtu ni mbaya,
And you will judge someone that you love very much.
na utaweza kumhukumu mtu ambaye unatakiwa kumpenda sana.
Isn't it?
Umenielewa?
I found a lipstick in the car.
Unaweza ukaanza kusema, mme wangu, nimekutana na lipstick kwenye gari lako, nimeona hereni kwenye kiti cha nyuma.
I found an earring in the back seat. Come on now. Come on now. You can't jump to conclusions.
Huwezi kuweka hitimisho faster faster.
You jump to conclusions because you don't have the divine love in your life.
Kitu kinachokufanya uende kwenye hitimisho ni kwa sababu huna upendo wa kweli.
Love always protects.
Ukiwa na upendo wa kweli utamlinda.
Love always trusts.
Ukiwa na upendo wa kweli utamwamini.
Love always hopes.
Ukiwa na upendo wa kweli utamtumaini.
Love always perseveres.
Ukiwa na upendo wa kweli utamvumilia.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
I'm going to tell you a story now that I've asked for permission to tell.
No. Naomba niwaambie hadithi ambayo nimeomba ruhusa kuwaambia.
Everybody lean forward. This will be exciting.
Embu kila mmoja aanze kukaa vizuri, maana hiyo story unaweza kukutia hamasa.
This will be exciting now, okay? I'm going to be super vulnerable.
Na hii ni hatari, story ni hatari.
I even had to call my daughter, who's 21,
Ilibidi nimpigie binti yangu mwenye miaka 21
to ask her permission if I could tell this story.
nimuulize hii story niipige hapa au nisiipige.
It's a very delicate story.
Maana yake huu ubuyu ni delicate.
But I got the permission from Pastor Huruma.
Lakini mchungaji ameniruhusu kumumunyisha ubuyu.
And I got the permission from my daughter.
Lakini nimepata ruhusa kutoka kwa mtoto wake wa kike.
Fasten your seatbelts.
Haya, funga mkanda wako, ubuyu unakuja.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari?
Okay. Here it comes. I was visiting an African nation.
Niliwahi kutembelea taifa moja la Afrika.
We will not tell where.
Sizungumzi ni wapi.
I was teaching 2,800 pastors.
Nilikuwa nafundisha wachungaji 2800.
It was a nationwide thing.
Ilikuwa ni tukio na kongamano la wachungaji la kitaifa.
And the last night in the country,
Na siku ya mwisho nikiwa kwenye ile nchi,
one of the pastors on the hosting committee wanted to bless me.
mchungaji mmoja aliyekuwa ni host wetu, aliyekuwa mwenyeji wetu, alitaka kunibariki.
So he talked to a hotel owner that was member of his church
Kwa hiyo huyu mchungaji akaongea kwa tajiri mmoja mwenye hoteli kubwa ya nyota 5 ambayo yule mchungaji ni memba wa ile kanisa.
to put me up at a 5-star hotel downtown
Kwa hiyo akamwambia, bwana, huyu mgeni wangu mweke kwenye ile hoteli
to bless the evangelist before he leaves.
ili tumbariki ajisikie vizuri kabla hajarudi nyumbani kwao.
Are you ready?
Unafuatilia ubuyu?
For an ex-street boy, it was Christmas Eve.
Na unafahamu ilikuwa siku chache kidogo inakwenda kuwa Krismasi.
Oh my goodness. I used every towel in that room.
Yaani nilienda nikauliza, nikagusa kila sehemu kwenye kile chumba, maji yote niliogea.
I used all the shampoo I could find.
Nikagusa shampoo, gusa sabuni zote.
Can you see me? But then the next morning,
Lakini asubuhi yake
my daughter was on the team.
mtoto wangu Alicia, yule mtoto miaka 21, alikuwa miaka 17 kipindi hicho, alikuwa ametembea naye, amekuja naye kule kwenye timu.
We had a team of almost 200 people with us.
Alikuwa amekwenda kuhudumu na timu ya kama watu 200 hivi.
And Alicia was 17.
Sasa Alicia mtoto wake alikuwa na miaka 17.
16, 17.
Alikuwa kama miaka 16, 17.
And she is living at the camp.
Sasa mimi niko huku kwenye hoteli, mtoto wangu ambaye yuko kwenye timu yuko kwenye kempu.
And they have 2 showers for 200 people.
Alafu watu 200 wana mabafu mawili tu.
So she calls Daddy.
Kwa hiyo akampigia baba yake.
Daddy, I heard you are in a very nice hotel.
Baba, nimesikia huko kwenye bonge ya hoteli.
Can I come by breakfast,
Naweza nikaja huko wakati huo ukinywa chai ili nichukue kadi yako ya mlangoni
borrow your card, and take a nice bath
ili niende nikaoge kule kwenye chumba chako, kwenye chumba chako cha hoteli.
in your hotel room? I answer like I think every dad would answer.
Nikamjibu nikamwambia, kwa nini bana, karibu tu, haina shida.
Come over, baby.
Njoo, njoo uoge, njoo uoge.
So she comes.
Naye akaja mtoto.
I'm sitting in the breakfast area.
Sasa mimi pale nimekaa kwenye breakfast.
I give her my card.
Mimi amekuja kwenye breakfast.
She Goes up with the elevator.
Nikampa kadi yangu ya kufungua mlangoni.
Has her shower.
Mtoto akaenda kule gorofani, akaanza kuoga.
Comes down again. Kisses daddy goodbye.
Akaja baada ya kuoga, akaja akamkisi baba yake pale, akamwambia baba kwa heri, na akakimbia akaondoka.
And runs out the door. I have already packed my bag.
Na mimi ndio nimeshafungasha mabegi yangu, kila kitu naondoka.
So I just reach for my bags in the room
Kwa hiyo mimi nikaenda kwenye kichumba kile, nikachukua mzigo yangu, nikaanza kuondoka.
and go downstairs and check out.
Nika check out, nikaondoka, nikaaga kwenye ile hoteli kwamba nimemaliza.
I thank the hotel owner for the blessing.
Nikamshukuru yule mmiliki wa hoteli kwa baraka.
And I'm in the car to the airport.
Nikaingia kwenye gari, nikaenda uwanja wa ndege.
In the car to the airport,
Nikiwa kwenye gari huku naenda kule uwanja wa ndege, binti yangu akanipigia.
my daughter calls me like this.
Akanipigia kama hivi.
Daddy!
Baba!
Crying.
Analia.
I said, baby, what has happened?
Akaniambia, binti yangu nini kimetokea?
I forgot my old panties
Akaniambia nimesahau nguo zangu za ndani kule hotelini.
in your bathroom.
Nimesahau kwenye bafu yako.
I was dying.
Nikaanza kuogopa.
I took my head like this.
Nikaanza kuchukua kitambaa nifute jasho.
I sunk down in the car seat.
Nikaanza kukaa nyuma ya ile kiti cha gari.
I saw already rumors flying all over the city.
Nikaanza kuona tayari skendo imeibuka.
Evangelist came alone without his wife.
Mwinjilisti alikuja kwenye chumba akafanya mambo yake.
And now they will find a pair of panties in the bathroom.
Na sasa wanaenda kukuta nguo za ndani za mwanamke kwenye bafu yangu.
How many of you understand that
Wangapi mnaelewa hii skendo ilivyo?
this preacher is dead?
Yaani huyu mtumishi finide ameisha.
Finished in Africa. So I tried to keep it together.
Yaani nikawaza nikasema hapa kweli.
I said, baby, what did you do?
Nikamwambia binti yangu umefanya nini?
And because I am so nervous now,
Na kwa sababu nimesha panic,
I asked the stupidest question.
nikauliza swali la kijinga.
I said, baby, what kind of panties was it?
Nikamuuliza mwanangu umesahau nguo za ndani zipi?
And she answers, string, daddy.
Akanijibu. Akaniambia ndio zile zile za kisasa. Mchungaji akajua amemalizika. Kuisha kazi.
I died.
Nikajua nimeisha.
I died.
Nimeisha.
I said, honey,
Nikasema nini umefanya?
your daddy is history.
Yaani umeua kabisa historia ya baba yako.
The hotel manager
Yaani yule meneja wa hoteli
went to the hotel room to check that I had not forgot anything.
akaenda kule kwenye hoteli kwenda kuangalia mtumishi wa Mungu, sikuta amesahau chochote, asije akasahau hata Biblia huko.
And he finds the panties.
Akakuta amesahau huo mzigo.
Can everybody say, ay, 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 ay.
Wakasema haya ya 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 haya ya ya ya.
Say, ay, ay, ay. Evangelist, you are in trouble now.
Mwinjilisti umekwisha.
He calls the pastor.
Yule mwenye hoteli akampigia mchungaji yule aliyeniombea baraka hiyo.
Pastor,
Akamwambia mchungaji,
evangelist may not be
yule mwinjilisti wako yule
the honest man you think he is.
anawezekana akawa sio sana kama unavyomfikiri.
There must have been a prostitute in the room.
Kunaweza kuwa kuna mtu alikuwepo kamtembelea kule ndani usiku.
Pastor rushes to the hotel,
Mchungaji akawasha gari akakimbilia kwenye hoteli.
runs in and says, don't tell anyone.
Akamwambia usimwambie mtu yoyote.
There must be a perfect explanation to this.
Ninavyomjua huyu mtumishi wa Mungu lazima kuna maelezo kwenye hili jambo.
And he takes the panties
Na mchungaji yule akamwambia naomba huo mzigo.
and slips them down in his suit jacket.
Akaweka kwenye mfuko wake.
Don't say anything.
Hakusema chochote.
I will investigate this.
Na akasema nitachunguza hii issue.
Are you happy that there are real men of God?
Hivi una furaha kuona kwamba kuna watu wana upendo namna hiyo?
Huh? Men of the Spirit.
Unafurahia? Watu wa kiroho.
Not men that sees ghosts and jumps to
Sio watu ambao akiona kaskendo kadogo anakakuza,
but real men.
lakini watu wenye moyo.
He could have said, now I got the evidence.
Angeweza kusema sasa nimemjua yule jamaa alivyo.
This evangelist is crook.
Huyu mwinjilisti hamna kitu.
He will never get out of this one.
Hatokaa hakanyage tena hapa.
If he would have been a religious Pharisee, that is what would have happened.
Kama angekuwa ni farisayo wa kawaida angeishia kusema hivyo.
But he was a deep praying man
Lakini alikuwa ni mtu wa maombi
that turned to the Holy Spirit
ambaye anamgeukia Roho Mtakatifu na akamwambia Roho Mtakatifu,
and said, Holy Spirit. And the Holy Spirit said, it is not what you think.
na Roho Mtakatifu akamwambia sivyo unavyofikiria na unavyoambiwa.
I'm calling the pastor at the airport.
Nikampigia mchungaji nikiwa airport.
Pastor, I don't know how to say this to you,
Nikamwambia mchungaji, sijui utaelewa vipi hii story ninayotaka kukupa,
but my 17-year-old daughter was borrowing my bathroom.
lakini binti yangu wa miaka 17 alikuwa amekuja kuenjoy bafu yangu,
And she just called me panic-stricken, saying
na amenipigia simu akiwa amepanic.
she forgot her panties.
Amesema amesahau nguo zake za ndani kule bafuni.
On the other side, I can hear the man goes like this.
Na ndani ya moyo wangu ninasikia kama mchungaji anasema
Oh, thank you, God.
asante Yesu.
Oh, thank you, God.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante.
What I say, I got the panties in my pocket.
Kwa sababu aliniambia bana, huo mzigo unaozungumza nao hapa kwenye mfuko wangu.
Thank you, evangelist.
Mwinjilisti, asante sana.
That's all I need to hear.
Hicho ndio nilichotaka kukisikia kwenye masikio yangu.
This could have been a catastrophe.
Kama ingekuwa ni mambo mengine ingekuwa dhahama hapa.
And the poor man had to mail my daughter's panties to Sweden.
Yaani yule mchungaji akasema basi nitakutumia, nitaweka vizuri mzigo wa mtoto nitakutumia, na akatuma ikaja Sweden.
I think he wanted to get rid of the evidence.
Na alikuwa anataka atume faster ili aondokane na ushahidi.
Are you here?
Unaelewa eh?
So what are you saying, Johannes?
Unasema nini Yohanes?
I'm telling you the story
Nakwambia hii hadithi
because you are married.
kwa sababu wewe unaweza kuwa uko kwenye mahusiano na ndoa.
Some of you are going into marriage.
Mtu anaweza akawa anaingilia ndoa yako, na unaweza ukaona vitu visivyo vya kweli, na inaweza kwa sababu hauna upendo wa kweli.
And if you see ghosts and you are not made perfect in love and you don't protect and trust, you will jump to conclusions
Kama huwezi kulinda tumaini lako, utakwenda kufanya hitimisho la kumhukumu mwenzako,
and you will think stuff that is not there.
na utaanza kufikiria vitu vilivyopo kumbe havipo.
Why is my wife smelling cologne?
Kwa nini mke wangu ananukia perfume nisiyoijua?
Huh? Because her boss smelled like a whole perfume store this morning.
Kwa sababu yamkini unasikia harufu lakini sio kweli.
Are you here? Why is this and this happen?
Kwa nini hichi na hichi kinaendelea?
Can I speak to you?
Naomba naweza kuongea na wewe.
Love protects.
Upendo unalinda.
Love trusts.
Upendo uamini.
Love hopes.
Upendo unatumaini.
And love perseveres until it's been proven wrong.
Na upendo unavumilia mpaka kuwe na ushahidi.
Say amen.
Amen.
Okay, I want to tell you a story, and I've asked Miriam to help me illustrate that.
Kuna hadithi nataka nizungumze ambayo nimemwomba Miriam.
Can I move this pulpit a little bit over here? Okay. Over here. It is. There's a cable there. Okay. So they can come up and play here on stage.
Wanaweza wakaja alafu wakaonyesha igizo fupi.
How many of you remember that in Genesis,
Wangapi wanakumbuka hadithi ya Kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo?
there's a story about Noah when he came out of the ark?
Kuna story au hadithi ya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina.
He planted a vineyard.
Alipanda mmea kule nyuma ya nyumba.
How many of you remember?
Wangapi wanakumbuka hiyo hadithi?
And then Noah got drunk.
Alipanda mizabibu nyuma ya nyumba yake pale, alafu siku moja akalewa.
Where do we have Noah?
Noa yuko wapi? Noa?
Here is Noah coming.
Noa ndio anakuja huyo. Yuko Tingas.
Sorry. Sorry, Pastor, but Noah came in here.
Noa ndio huyo anakuja.
He had too much wine.
Amekunywa kweli.
But I know everyone is welcome in this church.
Lakini nafahamu amna.
And so Noah fell in his tent
Kwa hiyo Noa akaanguka pale kwenye hema lake.
and he was naked.
Na alikuwa yuko ni mtupu.
I asked them to illustrate this, but for,
Lakini niliwaambia wasionyeshe hii eneo ya kuwa mtupu.
sorry, there are borders to how much we can illustrate.
Kuna mipaka ya kuonyesha igizo.
Amen? So he's naked laying in his tent.
Na sasa akalala pale akiwa hana nguo.
One of his sons comes into the tent,
Mtoto wake mmoja akaja kwenye hema.
Ham.
Ham, mtoto wake anaitwa Ham.
And he sees his father naked.
Anamuona baba pale akiwa mtupu.
He's made a fool of himself.
Anacheka kweli.
And he runs out
Anakimbia nje.
and starts to gossip.
Anaenda kuwaambia wenzake, Anawaambia marafiki zake na wakaka zake,
Tell all his friends and his brothers, Daddy is naked, Daddy is naked.
anasema baba yuko pale, yuko mtupu kabisa.
Take it easy, take it easy. Take it. You're moving too fast.
Naona mnaenda zaidi kuliko
Everybody knows how the story ends. But that's okay. But the two other brothers, they say, shut up.
wale kaka zake wawili wakamwambia, nyamaza,
This is our daddy.
huyu ni baba yetu na yeye pia ana nyakati za udhaifu,
He has a weak moment. You shouldn't talk about his nakedness.
usimseme.
You should be ashamed that you are exposing your dad at this vulnerable time.
Lazima uwe na aibu na uone aibu ya kwamba unamuinua na unamwanua baba yako na katika nyakati hii ambayo ana aibu.
And then they take a garment
Na wakaenda kuchukua nguo,
and they back into the tent with the garment on their shoulders,
wakaja katika hema wakiwa pamoja, wakaja nyuma nyuma, ili wasije wakamuona baba yao na utupu wake.
not to see the father's nakedness. And they cover his nakedness.
Wakamfunika,
And they walk out again.
alafu wakaondoka.
Thank you so much.
Asante sana
Oh, Noah is sober again.
Noah, sasa pombe imeisha.
Are you all here?
Je, mnanielewa?
I wanted you to see this
Nimetamani muone hili jambo
because I want to drive in my first point with you tonight.
kwa sababu nataka niweke pointi nyingine tena.
Love covers.
Upendo unafunika.
Love covers.
Upendo unafunika.
You don't talk about all things outside.
Huwezi uongei tu kila kitu kuhusu ndoa yako huko nje.
When your son comes to you and tells you his shameful secrets,
Mtu anaweza kaja anakuambia mambo yake ya aibu ya ndani ya nyumba yake,
that's not for you to talk about with your friend.
tena mambo ambayo hayastahili kuzungumza kwa marafiki zako.
That is for you to hide
Hiyo ni mambo ya kuyaficha, mambo ya kuyaombea, mambo ya kutembea nayo moyoni.
and pray with him and walk him through to victory. Are you hearing me?
Unanisikia?
You are not, hey guys,
We hauko tu kwenda pale unamwaga tu mbea.
you don't sit around and tell sex stories from the bedroom.
We uendi tu na kumwambia marafiki zako mambo ya unyumba wako na mwenzako kule kwa marafiki zako.
Are you hearing me?
Unanielewa?
There's no dignity in that.
Huo ni uchafu.
And that goes for girls too.
Na hiyo inakwenda inaenea zaidi na zaidi.
Every girl do like this.
Alafu wakishasikia huo ubuyu wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
You think you are so holy,
Unafikiri wewe ni mtakatifu,
but you do the same thing.
lakini unafanya vitu kama hivyo.
You don't talk about these things.
Usizungumze mambo ya kwako ya ndani.
Are you hearing me?
Upendo unafunika.
You cover one another.
Tunafunikana.
There are things
Kuna baadhi ya vitu,
between me and my wife
kuna vitu baadhi yangu na mke wangu
that no one else should know about.
ambavyo hakuna mtu anatakiwa kuvijua.
There are things between me and my daughter and my son that no one else should know about.
Na kuna vitu mimi na watoto wangu wa kiume na wa kike hakuna anayetakiwa kuvijua.
If I would have not called my daughter Alicia and asked,
Kama nisingemuuliza binti yangu kuhusu hadithi niliyozungumza, nisingeweza kuelezea.
I could not tell the story. If he would have said, oh, Daddy, no.
Kama angeniambia hapana, usiongee,
It is my obligation to honor her.
ni kazi yangu kumheshimu.
But she was laughing and said,
Na alikuwa anacheka akaniambia,
I can give that one to VCCT.
hiyo unaweza ukawapa tu,
That's okay.
haina shida.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Here is a big point tonight.
Hii ndiyo point kubwa jioni ya leo.
If you want to build a strong partnership,
Kama unataka kujenga urafiki na uhusiano mzuri,
a powerful marriage,
ndoa yenye nguvu,
a powerful family,
familia yenye nguvu,
cover one another in love.
funikaneni.
Love covers.
Upendo unafunika.
Now, some of you say, but there must be limits to this.
Wengine mnasema lazima kuwe kuna mpaka kwenye hili jambo.
Yes, there are.
Yes, lazima kuwe kuna mpaka.
If he beats you
Kama anakupiga
or molests you,
au anakunyanyasa,
you have to tell your pastor.
lazima uongee.
Are you here? You have to tell someone.
Kama kuna manyanyaso au kuna mapigo, lazima ufunguke.
You hear me? We don't cover such things.
Hiyo mambo ya kupigwa na kuteswa, hiyo haifunikwi.
You listen up now. Some of you need to listen as well as you listened before.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Unatakiwa unisikilize kwenye hili kama ulivyonisikiliza la mwanzoni.
You don't cover up for a devil,
Huwezi kufunika uovu,
but you cover up for someone that slipped.
and says, I'm sorry,
Unafunika kile kitu ambacho mtu anaonyesha amekosea na ameomba msamaha
and is repenting.
na anatubu.
Are you hearing me? Everyone can slip.
Kila mmoja anaweza akakosea,
But by the attitude, the repentance is done the tongue.
lakini kwa hali na uhalisi wa kuomba msamaha unaweza kujua kama anamaanisha.
If it's going to be covered or not.
Kama anataka kufunikwa anaonekana, na kama hataki kufunikwa anaonekana.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I've always taught my people
Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu wangu,
that let us be a movement of churches. I'm talking about SOS.
ninazungumza kuhusu huduma ya SOS, nimekuwa nikiwaambia kwamba hebu tuwe watu ambao tuna move, watu ambao tunatembea,
That covers.
tuwe watu wenye tabia ya kufunikana.
I don't allow preachers gossip among my pastors.
Mimi siruhusu wahudumu kupiga umbea katika huduma.
I don't support Christian newspapers that are gossiping.
Siruhusu na wala sisapoti magazeti ya Kikristo ya Kiinjili yanayopiga umbea.
Are you hearing me? I'm not part of that stuff.
Mimi siko sehemu ya hiyo biashara, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaza
Because I'm always thinking it is not as the rumor goes.
haiwezekani kuwa sehemu ya kupeleka umbea.
Because love trusts, love hopes, and love perseveres.
Inatakiwa upendo huamini, upendo ufunike, upendo unavumilia,
And love says what I'm hearing cannot be the truth.
na inatakiwa kusema kila unachokisikia hakiwezekani kuwa kweli.
There must be another explanation.
Haitakiwi kuwa na maelezo mengine.
Always believe the best
Lazima kila siku ujifunze kuamini cha kweli na mpaka kiweze kupata ushahidi.
until the worst is proved. Say amen.
Hebu sema amen kwenye hiyo.
Don't gossip.
Usifanye umbea, usisengenye na kupeleka ubuyu,
Don't spread rumors. Don't feed the devils.
usimpe nafasi shetani, usiwape nafasi na wale panya wenye njaa.
Hungry rats. Cover one another in love.
Hebu jitahidini kufunikana.
Say amen.
Amen.
When I prayed this afternoon,
Wakati nilipokuwa naomba mchana wa leo,
I felt the Holy Spirit was saying to me,
nilisikia Roho Mtakatifu akiniambia,
treat them like if you were at home.
hebu fanya kama vile uko nyumbani.
And Pastor always says that to me.
Na mchungaji mara nyingi ananiambia,
Speak to us as if you were home.
hebu zungumza na sisi kama vile ukiwa nyumbani.
And I do that.
Na mimi ndo nafanya hivyo.
I told yesterday, as a young man just saved and just married,
Niliwaambia jana, nilisema kijana mmoja ameoa tu ndio ameingia kwenye mahusiano na ndoa.
I had a problem of rage.
Alikuwa na tatizo la hasira,
And I destroyed things around the house.
na akiwa na hasira anavunja vitu nyumbani.
But when my wife confronted me,
Lakini mke wangu akaja akaniambia,
I fasted and prayed.
nikaanza kufunga na kuomba,
And we carried this through.
na tukaenda na hili jambo mpaka mwisho,
And we broke those demons and those habits.
na tukafanikiwa kuvunja yale mapepo ya hasira na uvunjaji wa vitu.
Hallelujah. And now I can stand in front of you
Na sasa naweza nikasimama mbele yenu
and say that it's very seldom
na nikasema ni mara chache sana
we even raise the voice in the house.
ni kwamba tunaweza hata tukanyanyua sauti nyumbani, kwa sababu kuna atmosphere au upepo wa upendo.
There's an atmosphere of love. But during those first years,
Lakini katika ile miaka ya mwanzo mwanzo,
my wife covered me.
mke wangu alikuwa ananifunika,
She would not even like that I tell you.
alikuwa wala hataki hata niseme.
But I said to myself and I said to her,
Na nikajiambia mwenyewe na nikamwambia yeye,
if I talk about anyone's weakness in our family, I'll talk about mine.
nikasema nikiongea kuhusu udhaifu wa yoyote kwenye familia yangu, nitaongea kuhusu udhaifu wangu mimi mwenyewe.
Are you hearing me?
Unanielewa?
My duty
Mimi
as a husband, as a father, is to cover my family, protect my family,
dhumuni langu na jukumu langu kama mume ni kufunika familia yangu, kuwalinda familia yangu,
to tell people it's not your business.
kuambia watu wengine hili halikuhusu, hebu toka,
Back out. And then we cover.
na tumefunikana.
Say amen. Make an agreement in your family.
Hebu wekeni uamuzi kwa pamoja kwenye familia yako.
If this has not worked so far, make an agreement the next time you are around the kitchen table.
Kama haifanyi kazi, hebu amueni kwa pamoja, afikianeni kwa pamoja,
Ask one another for forgiveness.
ambianeni na ombaneni msamaha,
And then say, let's protect one another.
na muamue kulindana na kufunikana, kuaminiana.
Let's trust one another. Let's build a shield around this family.
Hebu tengenezeni ngao ya familia yenu.
Say amen.
I like this quietness that comes when charismatic people don't shout hallelujah. I like it
Naipenda.
because that's when the Holy Spirit really
Hapo ndipo wakati ambapo Roho Mtakatifu huwa anapita, anakugonga ndani yako na anakuambia kitu pale ambako ilikuwa inahitajika.
hits you at some spots where it's needed. Make an agreement with your spouse, with your children, that here you are safe.
Fanya uamuzi. Fanya uamuzi na mwenza wako na watoto wako ya kwamba sasa tunalindana, tunafunikana, tutakuwa salama.
If you have a son who is fighting a porn addiction, you don't run to 10 other parents and talk about that.
Kama mna ndugu ambaye ana uraibu au zile tabia sugu, sio kwenda kila sehemu kusema na kumsengenya na kumuongelea.
Are you hearing me? You cover that son.
Unamfunika yule mtu.
You stand with that son.
Mnasimama na yule kijana.
You break the yoke
Mnavunja ile nira inayomsumbua.
of that thing together with him.
Yale mambo yanayomtesa mnafanya kwa pamoja.
Say hallelujah. By the way, we talk about things like, oh, he must be the only one in the world.
Mara nyingine huwa tunazungumza kwamba huyu ndio peke yake kwenye familia yetu mwenye tabia hii.
No, we are all human,
Lakini wote tuna thamani.
all tempted by the same thing.
Wote tunaweza tukajikwaa, wote tunaweza tukateleza.
And very often we are all part of the same hypocrisy.
Na mara nyingi tunajikuta wote tuko sehemu ya kosa hilo.
Are you hearing me?
Na unanisikia?
Cover one another, carry one another, and get through.
Funikaneni, bebaneni na mtashinda.
You don't talk about your daughter's bad attitude.
Huna haja ya kuzungumza kuhusu tabia mbaya za binti yako.
Oh, you know what she said the other day. You know what she did the other day.
Unajua binti yangu Susan ana mdomo sana, unajua.
When people talk to me like that about their teenagers, I always go quiet.
Mimi watu wakiniambia kuhusu habari za watoto wao mbaya namna hiyo,
I said, I don't think you should tell me that.
mimi nasema unafahamu, hutaki kuniambia kitu kama hicho.
It's not for me to hear that.
Hiyo sio habari ya mimi kuisikiliza.
Cover one another.
Funika, funikaneni.
Say amen. I grew up in a family where we were not covered at all.
Nimekuwa katika familia ambayo tulikuwa hatufunikani.
I come from a non-Christian background.
Nimetokea katika familia ambayo sio ya Kikristo.
I was the laughing stock
Mimi ndio nilikuwa yule anayechekwa na kuumbuliwa mara kwa mara
so many times when they were drinking beers together.
wakati wakiwa wanakunywa pale kama familia.
And I never felt home.
Na sikuwahi kusikia kama niko nyumbani.
And I never had a home
Na sikuwahi kuwa na tumaini
until I could build one on the Word of God.
mpaka nilipoanza kujenga misingi yangu katika neno la Mungu.
Are you here? Build such a safe haven.
Hebu tengeneza hiyo hali ya ulinzi na usalama.
Build a refuge.
Hebu tengeneza hilo kimbilio.
Everybody lift up your hand.
Kila mmoja nyosha mkono wako.
Say, Holy Spirit, I want that home.
Sema, Roho Mtakatifu, nataka hiyo.
Help me to build that home.
Nisaidie kutengeneza tumaini hilo.
Help me to build that safe haven.
Nisaidie kutengeneza tumaini hilo la usalama.
Amen.
Amen.
Here comes my point number 2.
Inakuja pointi ya pili.
Ephesians 5:25.
Waefeso 5 na mstari wa 5.
Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili ya hilo.
Amen.
Amen.
Colossians 3:14.
Wakolosai 3 mstari wa 13.
Above all virtues,
Na zaidi ya hayo
put on love,
wekeni upendo
which bind them all together in perfect unity.
ambayo unawaunganisha wote katika ukamilifu.
Amen.
Amen.
Romans 13:8.
Warumi 13:8.
Owe no one anything except to love each other.
Sio kwa chochote kile isipokuwa kwa kupendana.
Now I want to talk about point number 2 tonight that I call my own Garden of Eden.
Nataka kuzungumza pointi ya pili inayosema bustani yangu ya Eden.
Amen. The family is supposed to be your garden.
Familia inatakiwa kuwa bustani yako ya Eden.
Out there you fight.
Sasa unafanya vipi unapigana kwenye bustani hiyo?
But when you come home, you come to your garden.
Unapokuja unakuja kwenye bustani yako.
Are you hearing me? Goes for both husband and wife.
Wale ambao ni wake na waume
And it goes for kids.
wanakwenda kwa watoto wao.
Listen,
Sikiliza.
if your kids misbehave a little bit at times back home,
Watoto wako wakiwa na tabia mbaya mara nyingine ukiwa nyumbani,
but everyone else tells that your kids are so, so, so polite.
lakini watu wengine wanasema kwamba watoto wako ni watoto wazuri wenye tabia njema.
You must understand that it is a sign of trust that they misbehave a little bit in the house.
Ni lazima ufahamu kwamba hiyo ni dalili tu kwamba yamkini wamekosea kidogo,
Are you here? Just like you are a little bit more free in the house.
kama ambavyo wewe pia una uhuru fulani nyumbani kwako.
The Holy Spirit prompted me to say this to you.
Roho Mtakatifu anakuja kukuhudumia.
Don't be too harsh on your kids,
Usiwe mkali sana kwa watoto wako,
because you also put off the tie and kick back the shoes when you are.
kwa sababu hata wewe mara nyingine unakosea.
Are you hearing me? Don't be too strict.
Usiwe mkali sana kwa watoto wako.
Where are they going to relax?
Unasema, bwana wataponyoka mikononi mwangu.
Where are they going to act out?
Lini unafikiri watafanya hayo wanayoyafanya?
The family is supposed to be a garden.
Familia yako inatakiwa iwe bustani yako ya Eden.
Ooh, I feel the Holy Spirit.
Ninamsikia Roho Mtakatifu
He's convicting some of the parents right now.
anaongea na mzazi mmoja hapa.
Your kid has been acting like the best student for an entire week.
Mtoto wako amekuwepo kama mwanafunzi mzuri au mtoto mzuri wiki nzima nyumbani.
And then he's sitting a little sloppy at the breakfast table
Na bahati mbaya tu mmekaa kwenye meza ya chai ya asubuhi, akakosea kitu kidogo.
on Saturday morning. Leave him alone.
Na unaanza kumgombeza na kumkaribia.
Don't always, always be there with a rod.
Sio kila siku uwepo karibu na fimbo.
Are you hearing me? The family is a garden
Familia ni bustani ya Eden kwa ajili ya watu kufurahi, kwa wote kufurahi.
for refreshments, for all of us. Proverbs chapter 5 tells about all the warnings
Mithali 5 inazungumza kuhusu tahadhari zote,
not to be tricked by the adulterous woman.
kuto kudanganywa na mwanamke mzinzi.
But Proverbs also
Lakini Mithali pia,
has this verse in there, chapter 5, verse 15,
Mithali 5 mstari wa 5
that says, drink water from your own cistern,
inasema, kunywa maji katika kisima chako,
running water from your well.
maji yanayotiririka kutoka kisima chako.
And I can probably not speak about this without crying tonight.
Ninatamani nisizungumze hii bila kulia jioni leo.
Ooh. When I'm out working,
Wakati nikiwa kule nyumbani nikiwa nafanya kazi,
sometimes I'm supposed to address a government somewhere in Africa.
mara nyingine unakuta nalazimika kuzungumza na serikali fulani.
I'm under pressure.
Niko kwenye pressure kali.
And I'm going to teach all these pastors.
Ninakwenda kuzungumza na wachungaji,
And then they expect a breakthrough service with signs and wonders in the evening.
na wao wanategemea kwamba kutakuwa na ibada au mafundisho yenye ishara na miujiza.
And I push myself and push myself.
Na mimi najitahidi kujiweka vizuri na kujiandaa.
And when I come home,
Na ninaporudi nyumbani,
I sometimes drop the shield and the sword on the staircase.
mara nyingine ninaweka ngao na silaha zote pembeni,
I fall through the door.
ninaanguka mlangoni,
And I'm not always the man of God then.
na pale ninaacha kuwa yule mtumishi wa Mungu tena.
I'm tired.
Nimechoka,
I'm vulnerable.
niko katika hatari.
But my wife, praise God,
Lakini mke wangu anamshukuru Mungu,
has created a garden of Eden for me.
ametengeneza ile bustani ya Eden nyumbani kwetu.
She knows how to serve.
Anafahamu kabisa, anatumika,
She knows how to refresh.
anafahamu namna ya kutumikia, anafahamu namna ya kunihudumia, anafahamu namna ya kunifurahisha, anatengeneza jokes, utani,
With her jokes, with her love, with her tenderness. And I drink water from that well.
na mimi ninakunywa maji kutoka kisima kile.
And then I can go out and slay dragons and demons.
Na baada ya kushiba ninaenda nje kule na hudumu tena na tena na tena.
Amen? All of you supposed to have such a Garden of Eden,
Kila mmoja mnatakiwa uwe na sehemu hiyo katika bustani ile,
so that you can be high achievers out there.
ili muweze kuwa ni watu wenye mafanikio.
But drink and be refreshed at home.
Lakini kunywa na ufurahishwe na yale maji.
Amen? Are you hearing me? That's why you should not always have visitors.
Ndio maana sio lazima kila siku nyumbani kwenu wamejaa wageni tu.
Are you hearing me? That's not why you should always have guests.
Sio kila siku hodi wamekuja.
This was a discussion when When we were just married.
Hii ilikuwa ni tulikuwa tunaweka huu mjadala tulivyooana tu.
I said to every drug addict in the city, come.
Nilikuwa nawaambiaga ndugu zangu na marafiki zangu, njoeni, njoeni, karibuni.
Come in.
Karibu, karibu.
Take that bed, take that couch.
Chukua ile, chukua kitanda kile, wewe utalala sebuleni.
Sometimes it felt like me and Maria, we were living in the car and in the city were living in the house.
Yaani unajua mara nyingine tulikuwa kama tunaishi kwenye gari, tunakaa kwenye gari alafu wageni ndio wanalala nyumbani.
Are you here? I paid the rent and they lived in the house.
Yaani mimi nalipa kodi alafu ndugu ndio wamejazana mle.
Funny how it goes, huh?
Yaani hiyo inafurahisha, eh?
You got to put limits to this.
Lazima uweke mpaka.
Make your home a garden of Eden.
Fanya nyumbani kwako iwe bustani ya Eden.
Sometimes you don't see what you have.
Mara nyingine unaweza usione kitu ulicho nacho.
How many of you heard the expression, I can't see the forest because the trees are in the way?
Wangapi wamefahamu hiyo kitu? Nasema siwezi kuona msitu kwa sababu miti iko barabarani.
How many of you heard that expression?
Wangapi wamesikia hiyo kitu?
I can't see the forest.
Sioni msitu.
There are trees everywhere.
Kuna miti kila sehemu, sioni msitu.
It's because you are in the forest, idiot.
Kumbe tayari umeshaingia kwenye msitu tayari.
Where is the forest?
Msitu uko wapi? Naona miti tu mimi.
It's like the same with the husband.
Ni sawa sana kama mume.
Everyone is having such a better life than me.
Kila mwanaume anafikiri kwamba kila mtu huko anaenjoy ndoa kuliko yeye.
If I were just married to that hot wife.
Yaani kama ningeoana na yule mwanamke yule.
If my kids were a little bit like those kids.
Kama watoto wangu wangekuwa kama wale watoto wale.
Open up your eyes, man.
Fungua macho yako.
Open up your eyes.
Fungua macho yako.
The queen is right there.
Queen ndio yuko hapo wa kwako.
Woo! I sat in my kitchen the other day.
Nilikaa jikoni siku moja
And the sexiest woman walked by.
na yule mama Maria akawa anatembea namna hiyo.
And I felt, wow!
Nikasema Mungu wangu.
Who is that lady?
Nikasema huyu wa nani huyu?
I started whistling.
Nikaanza kupiga mluzi.
And I said, who is that lady?
Nikasema huyu mwanamke nani huyu?
And the Holy Spirit answered, it's your wife.
Na Roho Mtakatifu akaniambia wa kwako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Huh? Open up your eyes.
Fungua macho yako.
Praise God for what you have.
Mshukuru Mungu kwa ulicho nacho.
For what God has given you.
Mungu amekupa.
Be thankful for your kids.
Kuwa mwaminifu kwa hicho kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Woo, I'm telling you.
Woo.
I'm always the hunter back home.
Mimi nikifika nyumbani nakuwa muwindaji.
And when Maria is in high heels, she is the giraffe.
Na Miriamu akiwa anatembea hapo.
Woo!
Kawindwa mtu.
I love you, bro. I love you, bro. I may not understand that, but I still understand. I mean, there are some things that are universal. Some things the bros understand.
Yeah, yes, yes, yes.
You know what I'm talking about? Hey. All right. Let's move on.
Amen.
Are you hearing me? My garden.
Shamba langu, bustani yangu.
Everybody lift up your hands and say, praise God for my garden.
Hebu sema asante Bwana kwa shamba langu, bustani yangu.
Praise God for my Eden. God has given it to me.
Mungu amekupa ile bustani.
Don't look at the other one's house.
Usianze kuangalia nyumba za wengine.
Don't look at the other one's car.
Usiangalie gari la mwenzako.
Because your wife is not sitting in that other car. She's sitting
Kwa sababu mke wako hayuko kwenye gari lile, yuko kwako.
in that old Volvo that you have.
Yuko pale kwenye ile gari yako ya zamani zamani ile.
Hallelujah. And that queen turns that Volvo into something fantastic.
Na huyo sasa malkia atabadilisha kabisa hayo maisha.
Say amen. Oh, you see, I tried my best.
Nilikuwa najitahidi sana.
I was studying, I'm an ex-street boy, you know, bro.
I know you.
Yeah, so So I started to be like sophisticated people. I tried.
Mara nyingine ni pamoja na kwamba mimi mtoto wa mtaani, kuna nyakati nilijaribu kuwa mtu wa kisasa kisasa kidogo.
Started to travel in churches. And they told me how a date should be done.
Na wakawa wananiambia namna gani siku inatakiwa iwe.
So I took Maria out to 5-star restaurants.
Kwa hiyo nikamchukua mke wangu Maria nikampeleka kwenye hoteli ya nyota 5.
I dressed up in suit, bought her nice presents.
Nikavaa suti kidogo. Nikamtengenezea zawadi nzuri pale.
She was so bored.
Alikuwa ameboreka kweli.
She fell asleep.
Yaani akaanza kusinzia.
She wondered where her husband had gone.
Akashangaa huyu mume leo nini kimempata?
Who is that guy?
Huyu ni nani?
Then one day I was going to take her for a date.
Sasa kuna siku nikawa nampeleka sehemu.
I came too late.
Nikawa nimechelewa.
I had not, I came straight from work in jeans and t-shirt.
Nilikuwa nimetoka moja kwa moja kazini na jeans na t-shirt.
I forgot to book a table.
Nikasahau kubuku kuwaambia waniwekee meza.
And we ended up on a street corner.
Kwa hiyo wakatupeleka kwenye mkona fulani ya mtaani.
How many of you know what we're talking about? With some greasy food.
Ambako kuna hakujakaa vizuri.
We were sitting there together. I was eating with my hands.
Kwa hiyo tukakaa pale nikawa nakula na mkono.
Food falling all over.
Vyakula vinaanguka anguka.
I was spitting my food on her.
Nikawa mate yanatoka, vyakula vinatemeka.
And then she leans over with tears in her eyes.
Akaanza kutoa machozi.
He's back.
Akasema, hii ni nini?
My sexy husband is back.
Akasema yule mume wangu wa ukweli ndio huyu.
The one I married is back.
Yule mume OG ndio huyu.
Why are you taking me to these 5-star restaurants?
Ulikuwa unanipeleka kwenye hoteli za nini?
Take me to a street corner.
Nipeleke uchochoroni.
Are you hearing me? Why are you taking me to these fancy hotels?
Mbona unanipeleka huko?
Make love with me behind the house.
Fanya na mimi kule nyumbani.
Someone say hallelujah.
Sema haleluya.
Yeah. Yeah. Whew. I can see my wife's face right now.
Kama naona vile sura ya Maria.
This is what she's saying to me.
Hii ndio alikuwa anasema.
You see, when I'm preaching, I see two things.
Ninapokuwa nahubiri naona vitu viwili.
I see the Holy Spirit's face,
Naona uso wa Roho Mtakatifu, ninaona sura ya mke wangu.
and then I see my wife's face. She's way back there in Sweden now.
Yuko Sweden kule,
But this is what she looks like right now.
lakini hapa ndivyo anavyoonekana namna hiyo.
Don't take this any further, preacher.
Yaani hapo ndio ningekuwa nasema usiendelee, usiendelee.
I've already seen her face.
Nimeshaanza kukuona.
I'm back on track.
Aya, narudi sasa.
Are you here? So what am I talking about?
Ninazungumza nini jioni leo?
Don't overdo it.
Usifanye sana.
Your garden is where the joy is.
Fahamu katika bustani yako ndiko furaha yako iliko.
Are you hearing me? A date doesn't have to be costly.
Yaani sio lazima mkitoka na mpenzi wako na mume wako lazima mfanye vitu vya gharama.
A vacation doesn't have to be to Zanzibar's beautiful beaches.
Si lazima iwe sehemu ambako ni ya gharama, sehemu nzuri sana.
No, you playing soccer with your boy, that's your garden.
Inawezekana wewe kucheza na watoto wako, basi hapo ndio bustani yako.
Are you hearing me? You laughing with your daughter, that's your garden.
Cheka na mabinti zako, hiyo ndio bustani yako.
That's the garden. I gotta give honor to my wife here on this point too.
Nataka nitoe heshima kabisa kwa mke wangu katika pointi hii.
We were in Turkey.
Tulikuwa Uturuki,
We were in a hotel room.
tulikuwa kwenye hoteli moja,
There was a big hole in the wall.
na kulikuwa kuna tundu moja katika hoteli.
The toilet didn't flush.
Na hoteli ile, kwenye ile hoteli choo kilikuwa hakiflash au hakifanyi kazi.
We have to pee. We have to pee in the bathtub.
Tulikuwa tunatumia sehemu ya kuogea ndio tunatumia kama toilet.
It was so cold.
Na kulikuwa kuna baridi sana.
We took our babies, Alicia and Adam, in between us,
Tukachukua watoto wetu Adam pamoja na Alicia tukawaweka katikati yetu.
tucked the blanket in underneath the mattress.
Tukawaweka katika blanketi chini.
Maria was sick.
Maria alikuwa anaumwa, alikuwa anatapika,
She'd been throwing up. And the babies had diarrhea.
na watoto walikuwa wanaharisha.
Welcome to reality.
Karibu kwenye uhalisia.
And then she looks at me.
Na akanitazama.
And you know what she whispers?
Unafahamu nini alichoniambia?
I'm the happiest woman in the world
Akaniambia nina furaha sana, mimi ni mwanamke mwenye furaha sana duniani kuwa hapa pamoja na wewe
to be here with you, preaching the gospel with you.
kulihubiri Injili.
She's my Garden of Eden.
Yeye ndio bustani yangu ya Eden.
No one can make me as happy as she can.
Hakuna anayeweza kunifanya nikawa na furaha zaidi.
No one can make me laugh like she can.
Hakuna anayeweza kunifanya nikacheka kama hivyo.
Married 26 years.
Tumeoana miaka 26 iliyopita.
My girlfriend since 30.
Tangia amekuwa huko amekuwa binti rafiki yangu.
And I can tell you from an honest heart,
Naomba na naweza nikawaambia kutoka sakafu za moyo wangu,
I'm still crazy about
yani ndio nimemfia kabisa.
it. All right. Number 3.
Point ya tatu.
Unity. Now we have left number 2, my own garden. We go to number 3, unity.
Tumeachana na pointi ya namba 2, bustani yangu ya Eden, tunakwenda pointi ya tatu ambayo ni umoja.
Remember, your marriage is a covenant.
Kumbuka, ndoa yako ni covenant, agano.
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 Everybody say agano. Your marriage is an agano.
Ndoa yako ni agano.
A covenant. A pact.
Agano.
If they call to the hospital where Maria works,
Kama wakipiga simu kule hospitali ambako Maria anafanya kazi,
let's say we had had an argument in the morning
labda tumekuwa tumetofautiana asubuhi
and we didn't leave each other in perfect peace.
na bahati mbaya hatukuachana tukiwa vizuri.
If someone called the hospital and said, is Johannes Amrtizer your husband?
Na kama mtu akipiga simu kule hospitali akamuuliza Maria, Johannes ni mume wako?
She would immediately, at that tone of the voice, rise up like a lioness.
Na atanyanyuka wakati ule ule kama simba jike, atajibu ndio, ni mume wangu.
Yes. And what do you want to know about him?
Na unataka kujua nini kuhusu yeye?
It doesn't matter if we had an argument.
Haijalishi kama tulikuwa tuna ugomvi,
Just like with you and God.
kama ambavyo iko kwako na Mungu.
You don't get saved every time you have the Lord's communion.
Huokoki kila siku unapopata chakula cha Bwana,
You just fix intimacy.
lakini unaendelea kutengeneza na Mungu jinsi unavyoendelea na safari,
Are you here? You tune things with Him.
jinsi unavyoendelea unatengeneza na Mungu.
But God is with you on your worst day.
Lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika safari.
He doesn't betray you when you fail.
Hawezi kukusaliti ukishindwa.
He cannot betray himself.
Hawezi kujisaliti mwenyewe.
He is faithful to you when you are unfaithful.
Yeye ni mwaminifu kwako wakati wote.
And a covenant between husband and wife is supposed to be like that.
Sasa agano la mke na mume linatakiwa liwe hivyo hivyo.
On my worst day,
Katika siku mbaya,
my lioness would defend me.
simba jike wangu, mke wangu atanilinda.
Say amen.
Amen.
On the worst day,
Hata katika nyakati na siku mbaya, mnaendelea kuweka umoja baina yenu.
you keep unity. Unity.
Umoja kila wakati, mnakuwa pamoja.
Always. You stick together. You see, I love this about Maria when they ask her, has there been sacrifice?
Napenda jinsi ambavyo wanazungumza kuhusu Maria kwa vitu ambavyo amekuwa akijitoa sana.
When we are in an interview, they always ask, so what about the wife?
Wanapokuwa nafanya interview kwenye redio au kwenye televisheni, wao wananiuliza vipi kuhusu mke wako?
So there must have been big sacrifice.
Lazima kuna vitu anajitoa sana kwa ajili yako.
And of course there has been.
Na kweli lazima itokee hivyo.
But Maria never fall for that trick.
Lakini mara nyingi hajawahi kutegwa katika mtego huo.
Saying, I think you're asking the question wrong.
Anasema, nafikiri mnauliza swali kwa makosa.
Ask about the benefits,
Uliza kuhusu faida ninazozipata na nitakwambia kuhusu faida.
and I will tell you about that. Because they way supersede the sacrifice.
Kwa sababu faida za kujitoa ni kubwa kuliko kujitoa.
Ask about the miracles we have seen.
Hebu uliza kuhusu miujiza tunayoiona.
Ask about the friends we have all over the world.
Uliza kuhusu marafiki tulionao ulimwengu mzima.
Are you hearing me? Ask me about the blessings of God, and I will tell you.
Uliza kuhusu baraka tunazokutana nazo na nitawaambia.
But I won't sit and entertain your negativity.
Lakini siwezi kukaa nikawafurahisha kwa kuambia vitu ambavyo ni hasi.
I am married to a king.
Mimi nimeoana na mfalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
My kids are so blessed.
Watoto wangu wamebarikiwa sana.
When they were small, she always asked them like this.
Na wakati wakiwa wadogo alikuwa anauliza mara nyingine.
Do you know why you always make vacations in Africa?
Alikuwa anawaambia watoto wake hivi, mnafahamu kwa nini mara nyingi mnakwenda Afrika mara kwa mara?
Seeing things that no other kid sees in Europe.
Mnaona vitu ambavyo watoto wengine Ulaya hawavijui.
And they knew exactly what to answer Mama.
Na unafahamu watoto walikuwa wanajibu nini?
You know what they answered?
Unafahamu kwa nini walikuwa wanajibu?
Because Daddy is serving God.
Anasema kwa sababu Mungu Baba anamtumikia Mungu.
Yes, that's right.
Yes, ndio hivyo.
Daddy is serving God.
Baba anamtumikia Mungu.
And that's why you are so blessed.
Na ndio maana mmebarikiwa sana.
I could hear her speak like that all the time with the kids.
Nilikuwa namsikia akizungumza hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
All the time, all the time. You have so many benefits.
Na tuna faida nyingi sana.
She refused to be the victim of a ministry.
Alikataa kuwa mhanga wa mtu aliyeolewa na mtumishi.
She refused to backstab her husband.
Alikataa kumsema nyuma mume wake.
Are you here? And God blessed her.
Na Mungu anambariki sana.
Keep unity.
Weka umoja.
When your kids come to you,
Mtoto wako anapokuja kwako,
oh, you know, mama is always like that.
unafahamu mama, unajua kila siku iko hivyo.
You can be tempted now to make a little pact with your kids.
Unaweza ukategwa na wewe ukaanza kuzungumza.
Yeah, I know, son.
Unajua mwanangu,
It's a shame.
ni aibu ndio,
My goodness.
lakini
Can you imagine what I've been through 30 years?
hivi unafahamu niliyopitia mimi miaka 30 iliyopita?
That's not how you build unity.
Hivyo sivyo mnavyojenga umoja.
Maybe she was wrong.
Labda ilikuwa ni kosa, unamfunika.
You cover her. Maybe she was unjust.
Labda anaweza kuwa alikuwa hafanyi mambo ya haki, unamfunika.
You cover her. And you bring out the positive.
Alafu unaweka mambo ambayo ni chanya.
No, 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 no. Son, listen.
Unamwambia mwanangu sikiliza,
What your mama has done for you, you have no idea.
unafahamu kitu alichofanya mama kwako huwezi kuelewa.
I'll tell you what a fighter she is.
Nitakwambia jinsi mama alivyo mtu mzuri sana.
Keep unity.
Wekeni umoja.
Don't make fractions in the family.
Msiweke migawanyo na mifarakano kwenye familia.
Not daughter and dad against mama.
Usimwambie mtoto kuhusu baba, mama kuhusu baba, baba kuhusu mama.
Are you hearing me? Not son and mama against dad.
Usiwafanye mama apingane na watoto, watoto wapingane na hakikisha kuna umoja.
Keep the unity. Speak high about one another.
Zungumza mazuri kuhusu ninyi.
Lift one another.
Nyanyuaneni.
Be a covenant pact.
Muwe watu wa agano.
I'm so proud of my children.
Ninaupenda sana, ninajivunia sana watoto wangu.
Woo! I got 2 adoptive sons
Nina watoto wa kuzaa wawili, lakini na watoto wa kuasili wawili.
and 2 biological children.
Na watoto wawili wa kuzaa na watoto wawili wa kuasili.
We have the funniest family pictures.
Tuna picha za kuchekesha sana za familia yetu.
A photographer said, is this really your family?
Na mtu mpiga picha aliniuliza, hii kweli familia yako?
I was in the middle.
Niko katikati.
Next to me was Jonathan.
Upande wa kulia alikuwa Jonathan.
He's born in Ethiopia. He is pitch black,
Amezaliwa Ethiopia na ni mweusi kabisa.
almost blue.
Mweusi karibia blue.
He sits here. That's Jonathan, my oldest.
Sasa huyo amekaa, Jonathan amekaa upande ule.
Then I had my son-in-law here,
Hapa nina kijana aliyemuoa binti yangu.
married to my daughter. He's from Latin America.
Yule aliyemuoa binti yangu ametoka Latin America.
Okay, he's 70% Indian.
Ni 70% Muhindi.
He looks like an Apache.
Anafanana kama Apache.
Woo, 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 woo. And he sits here.
Amekaa hapa.
Then I have my Asian boy,
Alafu nina kijana wangu ambaye ni Muasia.
Reza from Afghanistan.
Anaitwa Reza kutoka Afghanistan.
Can you see him?
Na unaweza kumuelewa.
And then I got my whiteys.
Alafu nina wale wangu weupe.
And they say, is this really your family?
Wanasema hii familia kweli?
I say, yes.
Nasema yes, hii ndio familia.
And you try to come in between us,
Na kama utataka kutuingilia, tutakufuata.
we will come after you. We are a unity.
Sisi ni wamoja.
We are a family.
Sisi ni familia moja.
Are you hearing me? Families stick together.
Familia inakaa pamoja.
I'm having so many things in my head now. There was someone trying to divide my family.
Kama mtu anajaribu kutenganisha familia yangu,
There was something very recently trying to divide my family.
kuna kitu ambapo siku za karibuni kilitamani kugawanyisha familia yangu.
And Jonathan is 26.
Jonathan ana miaka 26, Resa ana miaka 22, Alicia ana miaka 21, Adam ana miaka 18.
Reza is 22. Alicia is 21. And Adam is 18. And they defended the family.
Na wao wakailinda familia.
I just listened.
Mimi nikawa nasikiliza tu.
And I was so amused.
Mimi nikafurahi sana.
They took the ground.
Walisimama kwenye sehemu zao.
They spoke unity.
Walizungumza kuhusu umoja.
They defended that family.
Wakalinda familia yao.
Amen. Keep together.
Kaa pamoja.
Don't let the devil come in.
Msiruhusu shetani aingilie ndoa yenu, familia yenu.
All right. I'm going to round up. I've taught you long.
Ninakwenda kumalizia kwa vitu nilivyofundisha.
Have you been blessed?
Umebarikiwa?
Have you received something tonight? Everywhere else, Pastor, I'm the evangelist.
Kokote mchungaji, mimi ni mwinjilisti.
Or I come in to teach something explosive about, signs and wonders, or listening to the Holy Spirit.
Si tu kufundisha vitu ambavyo vya mlipuko kama kumsikiliza Roho Mtakatifu, miujiza na ishara.
But you allow me to be an assistant pastor.
Lakini umeniruhusu kuwa mchungaji msaidizi.
Thank you. Asante.
Nakushukuru sana.
I love you. Have you been blessed? Let's stand up on our feet everywhere. Stand up on our feet.
Naomba tusimame kwa miguu yetu.
Lift up your faces towards heaven.
Nyanyua uso wako kwenda mbinguni.
There's such an anointing of the Holy Spirit here.
Uko upako wa Mungu katikati yetu.
There's so much grace in this place.
Kuna neema kubwa katika eneo hili.
Lift up your faces.
Nyanyua uso wako juu.
Now lift your hands in front of you like this.
Na nyosha mikono yako mbele yako.
Just soak it in. Just take it.
Zungumza kitu.
Receive it.
Pokea.
Grace is upon you.
Neema iko juu yako.
You will never ever jump to conclusions again.
Hutokimbilia kufanya hitimisho na kuamua na kuhukumu.
Perfect love is coming to you.
Upendo wa kweli unakuja kwako.
Perfect love is coming to
Upendo wa kweli unakuja kwako.
you. Love that protects.
Upendo unaolinda.
Love that trusts.
Upendo unaoleka kuamini.
Tonight, you will make an agreement with your family.
Jioni ya leo utaweka kuafikiana na maafikiano na familia yako.
Already in the car going from here.
Baada ya kutoka hapa,
Tonight, you will whisper to your wife and wives to husband,
jioni ya leo utamnong'oneza mke wako au mume wako.
let's plant our Garden of Eden.
Mtaambiana, hebu tupande bustani yetu ya Eden nyumbani kwetu.
Let's create our garden with a beautiful well and a waterfall.
Hebu tutengeneze bustani yetu yenye mifereji na visima ndani yake.
Tonight, a new unity is coming.
Leo tunatamani umoja ufike.
Receive it, receive it.
Pokea, pokea, pokea.
I will bless you, man of God, says the Holy Spirit.
Barikiwa mtumishi wa Mungu na Roho Mtakatifu.
I will bless you unexpectedly. I will bless you. I couldn't walk by you, had to walk back.
Barikiwa. Barikiwa.
Couldn't pass you. The Holy Spirit is saying that I will open up a door now in your career
Roho Mtakatifu anasema nitakufungulia milango sasa.
that will break limitations you had before.
Na itavunja vitu vyote na vizingiti vyote
Because of how you take care of your family.
kwa jinsi ambavyo unaijali familia yako.
I will reward. I will do something amazing in your life.
Nitafanya kitu cha tofauti katika maisha yako na utaweza kuwabariki, kuwapa vitu, kufanya vitu kwa ajili yao, vitu ambavyo havijaweza kufanyika.
You will be able to bless them, give them things, do things for them that have not been possible. I've seen your secret life.
Nimeona maisha yako ya ndani, sikia maombi yako,
I've heard your prayer. I've seen your gift.
nimeona utoaji wako umekubalika sana kwangu,
You are so acceptable to me. You are so well-pleasing to me. I love you so much.
nakupenda sana.
And I will break a new door open in your career.
Nitavunja na kutengeneza mlango mwingine katika kazi yako.
Lift up your hands everywhere. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands everywhere.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
The power of the Holy Spirit is upon this place.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iko katika eneo.
The power of the Holy Spirit comes in a wave of healing.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja kama wimbi la uponyaji.
I said to Pastor Huruma that people will be healed tonight.
Nimesema na mchungaji kwamba watu wataponywa.
I've not taught on it, but
Watu watakuwa wanaponywa, watu watakuwa wanaponywa.
it's upon me.
It is my grace.
Nguvu ya uponyaji iko ndani yangu katika neema yangu.
Three things has followed me through my ministry.
Vitu vitatu vimekuwa vikifuatana nami katika huduma: nguvu ya miujiza,
It's been the miraculous. It's been finances to break through in the nation.
nguvu na mpenyo wa kifedha,
And it's been favor with leadership,
na baraka na kibali kwa viongozi, wanasiasa, watu katika nafasi kubwa.
politicians, people in high places. That grace comes upon you.
Neema inakuja kwako,
And a wave of healing hits you now.
wimbi la uponyaji linakuja mbele yako,
A wave of the supernatural hits you.
wimbi la kazi za kiroho na kazi zinakuja mbele yako.
Be healed in your body.
Uponyaji katika mwili wako, pokea, pokea.
Receive it. Whew. Warahani ala Maria na Maria
Rikosekenderebose, rikosakarabosindarabose.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
you are healed.
uko hapa, uko hapa, uko hapa, umeponywa
You are healed. You're healed in your body. In the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu.
ears open up.
Masikio funguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, eyes see clear.
Macho yaone sawa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, blood be pure.
Damu iwe safi.
Every affected cell leave the body now.
Kila seli katika mwili wako ikaungane na kuwa sawa sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, tumors disappear.
Uvimbo vikatokee, vikatoweke.
Cripples receive new strength.
Viwete wapokee uponyaji.
Hips are healed, backs are healed,
Mapaja yanapona, miguu inapona,
necks are healed.
miguu inapona.
Healing is flowing to you.
Uponyaji unakwenda kushuka juu yako.
Waves of healing is coming to you.
Mawimbi ya uponyaji yanakuja mbele zako.
Pokea,
Receive,
pokea sasa.
receive now.
There's a stream.
Uko mfereji wa uponyaji,
There's a stream coming to you.
mfereji wa uponyaji, mito ya uponyaji,
Woo! There's a stream of the anointing coming to you.
mito ya uponyaji, mito ya upako,
The stream of the miraculous coming to you.
mito ya upako, mito ya miujiza.
Be refreshed.
Furahishwa,
Be full of vision.
furahishwa,
Be full of joy.
furahishwa.
Lift up your hands, lift up your hands.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako.
Here comes the third wave.
Inakuja wimbi lingine tena hapa.
Receive it.
Pokea,
Rosala maile vehina has.
pokea,
Mekena nunarule
pokea.
Thank you, Father. Thank you, Father. Hallelujah.
Hallelujah.
Siriniala mamburega sitalam sete shatata ebe. Mananiala nenunale mekananasa. Menguriala mapakiananata. Horiala mapakish mete safrata kinye ve safala ma kekenje ves. That addiction cannot hold you. That addiction cannot hold you.
Kama una tabia sugu na uraibu, haiwezi kukushika.
Ah! Devil!
Shetani, ninavunja usawa wako, navunja nira zako, navunja minyororo yako.
I'm breaking your shackles. I'm breaking your shackles. I'm breaking your chains. Shatani atakimbia.
The devil shall run away.
Oh, here comes the flood of the glory, the flood of the glory.
Miraculous
Miujiza, miujiza, miujiza.
is a new Jesus.
Yesu.
Sweet, sweet Jesus.
Yesu wewe ni mtamu. Yes.
So many are healed tonight.
Wengi wanaponywa jioni leo.
If you know you are healed in your body,
Kama unaona uponyaji umefanyika kwenye mwili wako, njoo kimbia hapa mbele.
run up here, stand here. Stand here right now.
Kama unaona kuna uponyaji kwenye mwili wako, njoo hapa tumshukuru Mungu.
And thank God for it. Just thank God. Come and stand here in the front and thank God.
Njoo hapa mbele tumshukuru Mungu pamoja.
If you know you are healed in your body, stand here and thank God.
Kama unaona Mungu ametenda kitu katika maisha yako, njoo hapa tumwambie Mungu kitu, tumshukuru Mungu pamoja. Tumpe Mungu sifa. Rebose keshende rebose.
So many healing testimonies will be heard
Shuhuda nyingi sana za uponyaji hapa mbele jioni leo.
from this night. I don't know why.
Sijui kwa nini.
Let me tell you this just briefly.
Wewe niwaambie kitu hichi kidogo.
It's a little extra teaching for some of you. With the Holy Spirit, it's just about obedience. That's all that it is.
Kuhusu Roho Mtakatifu ni kuhusu utii peke yake.
I changed my message
Nimebadilisha ujumbe wangu na maombi
in prayer to love covers.
kwamba upendo ni kufunika.
And he said, if you speak that,
Na akasema nikizungumza kwamba upendo unafunika, nitaponya watu, nitaponya watu.
I will heal people everywhere. Doesn't make sense to the reasoning soul.
Haiwezi kueleweka ujumbe kama huo kuhusiana na uponyaji.
But that's not, you're not the boss.
Lakini wewe sio bosi, Mungu ndio bosi.
You just obey.
T, T, T.
I've seen this my whole life.
Nimesikiliza hili na nimeliona hili maisha yote.
You obey.
T, T.
And it happens.
Inatokea.
Many of you will do the same in your companies.
Wengi mtafanya hivyo katika kampuni zenu, mtafanya hivyo katika kazi zenu.
You will do the same in your career. You just obey.
T.
When you obey,
Unapotii,
the miraculous flows.
upako unatokea.
Tonight there's going to be some fantastic miracles.
Jioni ya leo kunatokea miujiza ya nguvu.
We will hear about them afterwards.
Tutasikiliza na tutaendelea kusikiliza miujiza.
Incurable diseases will lift and go.
Magonjwa yasiyoponywa yataponywa.
Now I'm going to pray for couples.
Sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya wanandoa.
So grab a spouse and come and just stand here. Grab a spouse.
Kama una mwenzako uko naye hapa, mshike mkono uje karibu nyuma ya hao watu.
Come, grab a spouse. Come and stand here. Come and stand here.
Shika mwenzako alafu uje naye karibu.
I want to pray for just come and stand.
Nataka kuomba.
Yeah, let's move some chairs here.
Hebu tuweze
Move some chairs.
kusogeza viti kidogo.
The anointing is going to come upon the family.
Upako uko hapa. Upako uko hapa, unataka kufika katika familia.
The grace will come upon the family.
Upako unataka kwenda katika familia.
I declare over your family.
Ninatangaza katika familia yako.
Lift up your hands together. Hold on.
Nyosha mkono wako juu.
I declare over your family.
Ninatangaza katika familia yako,
You will always laugh around the table in your house.
mtafurahi na kucheka mezani kwa pamoja.
I declare joy around that table.
Ninatangaza furaha katika familia yako.
I declare humor in your house.
Ninatangaza utu katika familia yako.
I declare spontaneous singing in your house.
Ninatangaza furaha na shangwe katika familia yako.
I declare dancing of joy in your house.
Ninatangaza kucheza na kufurahi katika familia yako.
I declare, oh, that when you have a game night and you do something wonderful together,
Natangaza furaha, furaha, vicheko, kufurahia kila kitu kinachotokea katika ndoa yako.
your kids will say to you, you're the best daddy in the world.
Watoto wako watakwambia wewe ni baba mzuri kabisa, wewe ni mama mzuri kabisa.
You're the best mama in the world. I declare that over you.
Ninatangaza katika familia yako, utakuwa na hivyo katika familia yako.
You will have that in the name of Jesus. Your grandchildren will come around.
Wajukuu zako watakuja, watafurahia kuwa pamoja na ninyi, watapenda kuwa pamoja na ninyi.
They will love to be around your house. Love to be in your presence. I declare joy.
Ninatangaza furaha.
Declare new romance between you and your spouse.
Ninatangaza ungwe mpya katika wewe na mwenzako.
You will fall in love afresh.
Mtaenda katika upendo na mapenzi mapya.
Your eyes will be open from tonight.
Macho yako yatafunguka upya tena.
And you will see each other again.
Na mtaona vizuri tena.
And you will love one another again.
Na mtapendana tena.
A supernatural open up of the eyes.
Upendo wa kimiujiza utafungua macho yenu.
Whew. Tears will roll down your cheeks when you look at your husband.
Machozi yatakuwa yanatiririka wakati unamtazama mwenza wako.
And you will feel so thankful.
Na utamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Tears will roll down your cheeks when you look at your wife.
Machozi yatakuwa yanashuka katika mashavu yako ukimtazama mke wako.
You will be so thankful.
Utakuwa unashukuru sana.
Thank you, Jesus.
Utasema asante Yesu.
Everybody where you stand, say, thank you for my partner.
Na utakuwa unasema, utanyanyua sauti utasema asante Mungu kwa mwenza wangu.
Say it, I thank.
Sema asante.
And then you mention the name.
Alafu ukisema asante mtaje jina mwenzako.
Say, I thank for Maria. I thank.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Father. Here comes such a grace upon your family.
Neema kubwa inashuka katika familia yenu.
Such a grace.
Neema kubwa inashuka kwenye familia yenu.
Perfect unity.
Upendo na umoja wa ukuu unashuka.
Perfect love.
Upendo na umoja na ukubwa unashuka katika familia yenu.
Joy.
Furaha, ulinzi, imani, tumaini, mustakabali.
Protection. Trust. Hope. Future. Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, hallelujah. Ah, can you breathe in deep, breathe in deep?
Unaweza ukapumua namna hiyo.
Ah, breathe in deep. Breathe and breathe out.
Pumua ndani, pumua nje.
And enjoy the anointing and
Na furahia uwepo wa Kristo
the grace that is coming upon
na neema ya Mungu iliyoko juu yako.
you. Oh, enjoy it.
Furahia, furahia, furahia.
You'll be embedded in the grace.
Utakuwa umeshikwa na umezungukwa na uwepo wa Kristo.
It will sit on your skin.
Itashikana na wewe katika ngozi yako.
You will carry it to the house.
Utakwenda nayo nyumbani kwako.
You will be just like cotton all around your body. That glory and that grace will be there.
Utakuwa kama kitu kilichoshikamana na wewe, utukufu utakwenda pamoja na wewe.
Like a honey on the skin. It just going to come and sit upon you.
Kama vile asali ilivyo katika ngozi,
Sitting upon you.
itakaa juu yako.
The Lord will walk in your house.
Bwana atatembea katika familia yako.
He will walk in your camp.
Atatembea katika familia yako.
The Lord will walk through
Bwana atatembea katika familia yako.
in your house.
Atatembea katika familia yako.
Devil, you cannot touch these families.
Shetani, huna mamlaka katika familia hii.
I'm breaking every curse, every witchcraft, every gossip, every rumor.
Ninavunja kila laana, kila uganga, kila umbea, kila misonono.
I break it in the name of Jesus.
Ninavunja katika jina la Yesu.
I declare favor.
Ninatangaza kibali.
I declare joy.
Ninatangaza furaha.
I declare prosperity.
Ninatangaza mafanikio.
I declare overflow.
Natangaza mfuriko.
In Jesus' name.
Yes. Katika jina la Yesu.
I made an investment once. The Holy Spirit is bringing it to me. I made an investment once. It was a big, big investment.
Nimefanya uwekezaji mkubwa sana wa Roho Mtakatifu aliniambia.
I had received some money from a guy that wanted to bless me, and I invested it.
Nilipokea fedha nyingi kutoka kwa mtu alitaka kunibariki kwa ajili ya kuwekeza.
And then I lost it all.
Na nikaipoteza yote.
Everything.
Yote.
And I went out into a park and I cried.
Nikaenda sehemu nikaanza kulia.
Sat on a bench.
Nikakaa kwenye benchi pale.
This is 12, 13 years ago.
Ni kama miaka 13 iliyopita.
I said, Lord, that could have been used for my children's university education and used for this.
Nikasema fedha hii ningeweza tumia katika elimu ya watoto wangu chuo kikuu, na nimepoteza yote.
Now I lost it all.
The Holy Spirit said,
Roho Mtakatifu akaniambia,
this happened to you because you need to require me before you do invest.
Roho Mtakatifu akaniambia hii imetokea kwako kwa sababu unanihitaji mimi kabla hujawekeza.
And wait for me. And ask me about all the affairs of life.
Nisubiri mimi, niulize mimi kuhusu mambo yako ya maisha yako.
And I said, okay,
Na nikasema sawa Roho Mtakatifu, ninatubu.
I repent. But you see, the Holy Spirit always comforts.
Na unafahamu Roho Mtakatifu mara nyingi anakuja kwako.
And the next thing he said was this.
Na kitu kingine alichosema kilikuwa hichi,
You won't even think about this 5 or 10 years from
kwamba hutowaza kuhusu hichi miaka 5-10 iliyopita.
now. Unless I bring it back to your mind, and he just did.
Labda airudishe tena kwenye akili yako, lakini sikumbuki tena.
You won't even think about it. Because I will bless you.
Kwa sababu Mungu ameshabariki zaidi.
I will bless you in every way.
Nitakubariki sana.
In every area.
Nitakubariki maeneo yote.
This will not even be a loss to you.
Hichi wala hakitokuwa chochote.
Listen now.
Naomba usikilize.
Blessings is not just money.
Baraka kwenye familia yako sio pesa peke yake.
It is the joy in your children.
Ni furaha kuhusu watoto wako.
It is the tenderness of a wife.
Ni furaha na furaha na tabia njema ya mke wako.
Are you hearing me? It is the health in your body.
Ni afya katika mwili wako.
Amen? Every area I'm blessed.
Kila eneo utabarikiwa.
I can stand here and say, I'm blessed.
Ninaweza nikasimama nikasema nimebarikiwa.
God is in my camp.
Mungu yuko upande wangu.
Now lift up your hands and say, I'm blessed.
Nasema nimebarikiwa.
God is in my camp.
Mungu yuko upande wangu.
He walks in my house. He walks in my life. Now lift up your hands here. Lift up your hands.
Na nyosha mikono yako tena, nyosha mikono yako tena.
Tonight I'm breaking fear and intimidation.
Ninavunja hofu na kutishwa ndani yako.
If you failed, if you did wrong,
Kama umefanya makosa, kama umeharibu sehemu, ninatangaza umesamehewa.
I say you are forgiven. You have a brand new start.
Una kitu kipya tena.
You leave that in the past.
Anza upya tena, ondokana na mambo uliyoishi nyuma.
You don't condemn yourself anymore.
Kama ulikuwa hujajisamehe, jisamehe.
You don't live in condemnation.
Hauishi katika lawama tena.
Now lift up your hands and embrace the future.
Naonyosha mikono yako na anza kuichukua mustakabali wako.
Embrace the future.
Yashike maisha yako yajayo.
You will dance out of this place tonight.
Utafurahi.
You will sit in the car just feeling so happy,
Utaikaa kwenye gari yako ukiwa na furaha, ukihisi umebarikiwa.
so blessed. No one will regret they came to church tonight.
Hakuna majuto tena.
No one will regret they came to church.
Hakuna majuto tena.
Wonderful, wonderful. Thank you, Father. Amen. Now we're going to do one thing before I hand it over to Pastor Huruma here, but he always says to me, act like it's your church. So
Tunakwenda kufanya kitu kimoja kabla hatujakwenda kukabidhi
I take you on your words.
tunakwenda kufanya kitu kimoja kabla ya kwenda kukabidhi huduma kwa mchungaji.
We're going to do one thing now.
Tunaenda kufanya kitu kimoja sasa.
I want all of you to turn around to someone,
Natamani wote ugeuke, umgeukie mwenzako, sio mume wako wala mke wako.
not your spouse now, but you go to someone in this room.
Nenda kwa mtu yoyote katika chumba hichi, muwe kama timu ya watu wawili wawili, na umuulize huyo mtu,
I want you to team up 2 and 2 if possible. And you ask that someone, how can I bless you?
ninawezaje kukubariki?
How can I pray for you and bless you?
Ninawezaje nikakuombea na nikakubariki?
What can I do for you?
Nini nikufanyie?
Can we do that right now?
Tunaweza tukafanya hiyo kitu sasa?
Many people are going to give their lives to Jesus now.
Watu wengi wanaweza kwenda kumpa Yesu Kristo maisha yao sasa.
They will pray a salvation prayer.
Na ukiona kama hajaokoka basi utaomba kwa ajili ya maombi ya kumpokea Kristo akutane na Yesu.
Some will recommit to Jesus. Some of you will pray for that someone's children.
Mara nyingine unaweza ukamwombea kuhusu mtoto au watoto.
Make sure everyone is prayed for.
Hakikisha kila unayekutana naye ambaye umemuuliza unamwombea kitu.
Team up 2 and 2, everyone.
Watu wawili wawili, si lazima awe mke wako au mume wako.
Make sure you go to someone and tell someone, hey, how can I bless you?
Nenda kwa mtu fulani na umuulize, nikubariki vipi?
How can I stand in faith together with you?
Nikuombee kitu gani?
What can I do for you? How can we pray together?
Nifanye nini kwa ajili yako? Tuombe nini kwa ajili yako?
And then you partner up
Alafu mnashirikiana na mnaomba.
and you pray. Many will receive Jesus as their Savior.
Wengine mtakutana na mtu ambaye anamhitaji Yesu.
Some will be baptized in the Holy Spirit.
Wengine atakuwa anahitaji muombe kuhusu Roho Mtakatifu.
Chris, how can I bless you?
Love you. I need you to survive. I won't harm you with words from my mouth. I love you and I need you to survive. I pray for you. You pray for me. I love you and I need you to survive. I won't harm you with words from my mouth. I love you and I need you to survive. Yeah. I need you to survive. I need you to survive. Yeah. I pray for you and I need you to survive. Yeah. I need you. Let's go. I pray for you. Let's go. I pray for you. You pray for me.
You pray for me.
I love you.
I I need you to
I need you to survive. I won't harm you with words.
I won't harm you with words from my
With words from my mouth. And I love you. And I need you to survive. One more time, come on and sing. I pray for you. And you pray for me. Oh, I love you. I love you so dear. I won't harm you with words from my mouth. I love you. I need you. You pray for me. You pray for me. And you pray for me. I love you. I need you to survive.
Kura pasakatina mahanda rabogosika.
With words from my mouth.
Kapasakatina mahanda.
I love you.
Kera magafolia bagasika. Rika pasakatina mahindo rabogosika. Reka pasakatina mahanda. Kama na magaseke tina mahindo rabogosika.
I need you to survive.
Furahi furaha ya Roho Mtakatifu.
I won't harm you
Furahi furaha ya Roho Mtakatifu.
words from my mouth.
Furahi furaha ya Roho Mtakatifu.
I need you.
Jaa furaha ya Roho Mtakatifu. Furahi katika furaha ya Roho Mtakatifu. Furahi furaha ya Roho Mtakatifu.
I need you to survive.
Cheka kicheko cha Roho Mtakatifu. Cheka kicheko cha Roho Mtakatifu. Furahi katika furaha ya Roho Mtakatifu. Cheka kicheko cha Roho Mtakatifu.
You pray for me.
Cheka kicheko cha Roho Mtakatifu.
Love you.
Furahi furaha ya Roho Mtakatifu. Furahi furaha ya Roho Mtakatifu. Furahi furaha ya Roho Mtakatifu. Rakapasaka rakaposeke. Furaha ya ndoa yako irejeshwe.
For you.
Furaha ya ndoa yako irejeshwe. Furaha ya mumeo irejeshwe.
I need you to
Furaha ya mumeo irejeshwe. Furaha ya mkeo irejeshwe.
With words from my mouth.
Furaha ya mkeo irejeshwe.
I love
Furaha ya mumeo irejeshwe. Furaha ya watoto irejeshwe. Mkacheke kama familia, mkacheke kama ndoa, mkacheke kama familia.
I need you to
Rakapasaka rekapasaka rikapaseke tinamanda rekapaforia bagasika remana mashete rebagosika. Pokeeni furaha ya Bwana, jazweni furaha ya Roho Mtakatifu. Kirabasaka rekapasaka rekapasaka namasaka dinamahanda reposokorobosika ramafori labagasika rapasaka dinamayanda kamahanda rabosika ekapasaka.
Mkacheke tena katika jina la Yesu. Mkatabasamiane tena katika jina la Yesu. Mkikaa kwenye meza chakula cha jioni kama familia, baba, mama na watoto, mkacheke na kutaniana tena katika jina la Yesu. Msimu mpya na majira mengine mapya kwa ndoa na familia yako vimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Vimeachiliwa kwako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Vimefunguliwa katika ndoa na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilieni Mungu aliyewapa neema hii jioni ya leo. Hebu mpeni Mungu wenu utukufu aliyewapa neema hiyo jioni ya leo. Hebu muonyesheni shukrani. Hebu muonyesheni sifa. Hebu muonyesheni kushukuru. Kama kweli unaonyesha, kama kweli unafurahia alichokitenda kwako Bwana, hebu mpeni Bwana sifa, utukufu na shukrani. Mpeni Yesu. Pigeni Bwana makelele ya shangwe. Fanyeni Bwana shangwe. Peni Bwana utukufu. Rakapasaka. Bwana amefanya. Ngome zimeanguka. Ngome zimeangushwa. Ngome zimeanguka. Ngome zimeangushwa. Ngome zimeanguka. Hallelujah. Hallelujah. VCCT, hallelujah. VCCT, hallelujah. Bwana ametenda kwako. Bwana amefanya kwako. Wewe sio yule wa kawaida. Wewe sio yule wa zamani. Ndoa yako sio ya kawaida. Ndoa yako sio ile ya zamani. Mume na mke wako sio wale wa zamani. Bwana amefanya jambo jipya tena. Hallelujah. Rakabasaka. Inua mikono yako mbele. Sema asante Bwana kumleta mtumishi wako Mwinjilisti Johannes Amrtizer kutoka Sweden kwa ajili yangu na familia yangu. Sasa nimekipokea kile ambacho ulikuwa umekitayarisha kwa ajili ya familia yangu kupitia mtumishi wako Johannes Amrtizer. Ninakushukuru jioni ya leo, ninakupa sifa, utukufu na shukrani Bwana. Hebu fanyeni tena shangwe nyingine ya kumwambia Bwana asante, na kumwambia Mungu wenu asante, na kumwambia Bwana nakushukuru, na kumwambia Bwana pokea sifa, utukufu na shukrani. Umetenda, umefanya, umetimiza katika jina la Yesu. Hallelujah. Sifa kwa Bwana, utukufu kwa Bwana. Woo. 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 Jamani, Bwana ametenda. Bwana ametutendea. Asante Yesu. Hii ndio family month sasa. Mwambie jirani yako, hii ndio family month. Mwambie hii ndio family month. Ukisikia mahitimisho ndio mahitimisho yenyewe hayo. Ukisikia majumuisho ndio majumuisho yenyewe.